Hello guys, mko salama, mko fiti? Welcome back to my YouTube channel. My good name is Angela Swai. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kama wewe ni mwenyeji, yeah, naomba tuzidi kulisongesha. Please, please watu wangu, naomba msisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Please support me by subscribing on my channel. Na usisahau kulike, comment, share video zangu kokote pale ambako unaona zinafaa kushare. Last topic tulikuwa tunaongelea kuhusu lugha ya asili kwa watoto wetu, na nimepata comment DMs Instagram pale na hapa pia. Ni kitu cha muhimu. Kwa tuendelee kuwafundisha watoto wetu. Kama unakijua, endelea kuwafundisha. Kama wazazi wako pia wanakijua, unawapeleka watoto likizo, wanaenda wanajifunza. Leo nilikuwa nataka tuongelee, kadri siku zinavyozidi kwenda najifunza na learn na unlearn things. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunavitoa kwenye akili na vingine tunaviweka kwenye akili ambavyo tunajifunza na ni vizuri. Nataka tuongelee how to overcome the stress. Yes. Kwa upande wangu mimi, first of all, cha kwanza kabisa, na leave it to God. Namuomba Mungu kwanza. God, nimekuletea hii kitu, naomba udeal nayo. Hata kama hata nijibu kwa matendo, lakini hata kama hata nijibu kwa maneno, lakini naona nitakuja niyaone matendo yake. Lakini pia kingine, najipa muda wa kutafakari kile kitu ambacho kinakipitia na jinsi gani ya kukisolve. Pia kingine, napenda kufanya kile kitu ambacho yani kile kitu ambacho nakipenda nikifanye, ndio hicho ambacho nakifanya. Unakuta kila mtu ana vitu vyake ambavyo anapenda kufanya. Unaweza ukawa unapenda kucheza game, unaweza ukawa unapenda sijui kuwatch movie, kusoma vitabu, unaweza ukawa unapenda kwenda sehemu tofauti tofauti. Hiyo pia inakusaidia kupunguza zile stress kichwani. Kufanya vitu ambavyo vile ambavyo unavipenda. Hata kama unapenda kula, ila tule kwa kiasi. Unapenda kula, unakula kile kitu ambacho unaona ni kizuri na unakipenda na unajipenda mwenyewe. Hiyo pia inasaidia ku overcome stress. Kingine, find someone to talk with. Tafuta mtu ambaye unaweza kuzungumza naye. Najua ni ngumu, mtu mwingine anaweza akasema, hey, hapa sasa mtu wa kuongea naye. Nikiongea tu maneno mawili yashafika mtaani. Ndivyo binadamu tulivyo. Lakini unatafuta, kuna watu ambao wamesomea counseling, unaweza ukatafuta mtu ambaye utaongea naye na akakusikiliza. Na ni vizuri kutafuta yule mtu ambaye unajua huyu nitaongea naye, atanisikiliza na atanishauri. Kuna mtu unaweza ukaongea naye na asikusikilize. Yaani mtu unamuelezea shida zako, na mtu unaweza ukamuelezea shida zako. Ndio kwanza yuko busy na simu, anachati, anafanya mambo mengine, akimaliza naye anakupa shida zake. Yaani unajua na mimi, yaani. Tafuta yule mtu ambaye utaweza kuzungumza naye na atakushauri, hata kama sio kwa ukubwa, lakini kama utaona hauna mtu ambaye unaweza kuongea naye, wako watu wamesomea hivi vitu. Nenda kazungumze nao, wanakushauri. Kingine, jifunze kuachilia vitu kwenye moyo, na achilia tu. Sio kila kitu tu utakibeba kwenye moyo, utakibeba kwenye moyo, utakibeba kwenye moyo. Uje upate na ulcers. Kweli jamani, tupate na ulcers. Shida zitupeleke na ulcers tupate. Naachilia baadhi ya vitu, naachilia kwenye moyo. Kuna zile shida ambazo unaweza zinaonekana tu kwa nje. Hata kuna yule mtu anaweza kaona na akakushauri labda kama magonjwa au nini, kitu ambacho nakipitia kinachoonekana kwa nje. Mtu akakushauri, akamwambia unajua hata mimi kuna ndugu yangu alipitia hivi, alivyopitia hivi basi ilimsaidia. Akafanya hivi, akafanya hivi ikamsaidia. Lakini kuna zile shida ambazo zinatukula ndani kwa ndani. Unaona hakuna mtu ambaye unaweza ukamwambia na akakusikiliza. Hiyo ni vizuri sana kutafuta mtu wa kuzungumza naye. Ndio inakuja kutokea watu wanajiua. Inakuja kutokea sijui mara unasikia amekunywa sumu, amejiua yeye na watoto wake, amejiua yeye na kufanyaje, kwa sababu hatutoi vitu kwenye moyo. Come and tell me, comment up down. Huwa una overcome vipi stress zako? To me nafikiri hivyo ni vitu baadhi ambavyo vinaweza vikanisaidia ku overcome stress, na hatuwezi tukazikwepa stress. Lazima tuzipate stress na Tujue jinsi ya kuzi overcome. Thank you guys, I love you.